Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kuna moja ya video clip ambayo inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha mchungaji mmoja ambaye anahubiri huku amevaa viatu vya kike virefu ambavyo mara nyingi vinafahamika kwa jina la high heels. Sasa basi, watu wameweza kuchukizwa kweli kweli na kitendo ambacho mchungaji huyo amekifanya. Yani anahubiri neno la Mungu, yupo kanisani kabisa, alafu amevaa high heels. Hakika comment zimekuwa nyingi katika video ambayo inamuonyesha mchungaji huyu amevaa viatu hivyo. Sasa watu wamezungumza nini? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na mimi bila kupoteza muda, wacha niweze kuzisoma comments za watu ambao wamechukizwa na kitendo ambacho amekifanya mchungaji huyo. Huyu hapa anaitwa Nkulu, kaandika hivi: Uislamu ndio dini ya haki, no way out. Huyu kaamua kujipendelea kwa upande wake kwamba anasema Uislamu ndio dini ya haki, na watu hapa wamelike watu 23, kwa maana hawa ndio wamependezwa na comment hii. Lakini huyu mwingine anaitwa Richardson kaandika hivi: washamvunja huyu pasta, na moja kwa moja amepata like 21 katika komenti yake hii. Lakini huyu mwingine anajiita Gitigan Ibrahim kaandika hivi: huyu anapaswa acharazwe bakora mbele ya hao wafuasi wake ili akili imkae vizuri. Jamaa ndio kaandika hivyo, kapata like 10. Na mwingine huyu anaitwa Zulfa Rwanda kaandika hivi: ukichelewa kufa unajionea mengi wallahi. Lakini tena huyu anaitwa Boye kaandika hivi: kwani ni viatu au mdomo unahubiri? Akaweka emoji ya kucheka. Huyu sasa anasema kwamba kwani ni viatu ndio vinahubiri ama ni mdomo? Mtazamaji Bongo Super Media, nadhani nawe pia umeweza kujionea hii video ya huyu mchungaji. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki kitendo ambacho mchungaji huyu amekifanya katika nyumba ya ibada? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia ikiwa haujabonyeza alama ya kusubscribe, subscribe ili uwe unapata taarifa na updates mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bye bye.